Wana kuku sio Simba sio kuku wala Simba nyati, inakuwaje?
Eh bana, fresh fresh kakangu, fresh kabisa.
Sauti tumepeleka wapi?
Ah bwana, Ajibu leo kanichanganya. Ibrahim Ajibu kanichanganya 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 mpaka sijielewi. Ajibu kwani alikuwa wapi? Yaani mimi sielewi mpaka sasa hivi, yani sielewi kabisa. Ajibu leo kapiga mpira mkubwa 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 da. Eh bwana, ni kaka, yani leo niache, yani leo nimevurugwa, leo niache leo. Leo niache kaka.
Lakini wanasema kwamba mechi ya tatu sasa hivi mkicheza lazima mpinzani apewe kadi nyekundu, maana kama waamuzi wanakufanyia mipango hivi.
Ah, inategemea wewe simuona yule jamaa kaingia na double kick. Lengo lao timu tunaocheza nao wengi wanapenda sana kucheza cheza marafu marafu mengi. Ule fa mwenyewe ilikuwa leo wale kadi nyekundu hata watano. Kawasaidia ndio kapatikana ule moja kadi nyekundu, lakini wale walikuwa wanakula wengi kadi nyekundu kakaangu. Simba hii kwa jinsi timu yangu jinsi inavyocheza mpira, hakuna timu yoyote ambaye inaiweza katika Tanzania hii. Wacha wafanye figusi figusi, wafanye nini? Si unacheza mpira. Leo tumecheza mpira, pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari ndio tulopiga leo. Wenzetu jana wamepiga lile pila mwamuzi kakaangu. Sisi ndio Simba kaka.
Sawa, lakini kwamba tunaona sasa hivi Simba mnashinda jioni. Wanasema ukitaka kuliona goli moja gumu muulize Simba. Kutafuta goli moja sasa hivi imekuwa tabu sana kwa Simba.
Kaka, sisi Simba mara nyingi mpaka filimbi ya mwisho wewe ndio ujue mpira umeisha. Sisi hata wale watani zetu gongowazi wale utopolo mpaka off time washa kutufunga goli 3-0. Mpira umeisha, ngoma 3-3. Bado kidogo tu wapige la 4. Sisi Simba kaka, filimbi ya mwisho ndio matokeo yameisha. Simba tusiwe na wasiwasi na yote, mashabiki na wapenzi wanachama wote, tusimlaumu mchezaji wa aina yote, ndio ombi langu mimi kwa siku zote. Tuna timu moja nzuri sana. Kupiga piga kelele, oh mchezaji huyu hafai, si kiongozi huyu hafai, haisaidii kitu. Tuongeze dua. Leo wale walikuwa wanasema hatuna timu, hatuna wachezaji, leo wamepata aibu. Kaka, hii Simba hatari.
Sawa baba, nakubali.
Siku zote mimi nakwambia nyinyi mnafanya masiala kakangu.
Ni kama gari sasa tuseme limeanza kuwaka, kwa maana tupo katika gia namba ngapi?
Hai kwenye hii kaka hii kama vile ndege, mimi naweza kusema kama zile ndege za kivita zile ambazo zinataka kwenda kumshambulia adui afu azionekane katika anga. Ndio Simba Sports kakangu. Ukiangalia hivi uione, ukirudi hivi uione, ukitamaki tayari ushalipuliwa kakangu.
Wameenda na moja mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba nachowaomba chonde chonde jamani, moto haulambwi. Tuwape nguvu viongozi wetu, tuwape nguvu wachezaji wetu kama siku zote zile nilivyokuwa nawaambia, tuendeleze dua. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio kila kitu.
Miaka 100.
Leo Mungu katuonyesha kwamba yeye yupo, tuendelee kumuomba. Wamepata aibu jamaa zetu, walikuwa wanashangilia mwishoni, kwisha habari yao. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Asante bwana.